Sikiliza upande mwingine ni shida sana. Ndivyo miongoni mwa madhara ambayo yanaletwa na hii mihemko. Twende tukaangalie madhara mengine, Sheikh, ambayo yanaweza yakasababishwa na hii mihemko. Mwanzo ulizungumza miongoni mwa madhara ambayo ndio nadhani ndio tatizo kubwa sana linalozalishwa na mihemko. Kuitenga jamii ya Kiislamu.
Kuitenga jamii ya Kiislamu.
Miongoni mwa madhara mengine,
Katika baadhi ya madhara mengine masala ya mihemko ni tasema ni kuwapa vicheko watu wengine. Kwa sababu wenyewe kwa wenyewe ikiwa nyinyi mnapambana, yani upande mwingine ambao ulikuwa wataka waone nyinyi mmeshikana. Na maneno haya amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Nabii Musa ndo amekuja, sisemi kwamba alikuwa na mihemko, lakini Nabii Musa alikuwa na hasira. Yani mpaka ukiangalia matukio mbalimbali, kaja akakuta watu wanaabudu ndama, akachukua mbao zimeandikwa Taurati, kazipiga akazivunja. Akamshika ndugu yake Haruna anamvuta manywele yale. Haruna alikuwa mpole sana. Akamwambia yabna akamnasibisha na mama, kijana ulizaliwa na mama yangu, mimi na wewe baba mama mmoja. Usinishike ndevu wala usinishike nywele ukanivuta. Fala tushmitu bi al-a'da, usiwape vicheko maadui. Wala taj'alni ma'al qawmi dhalimin. Yaani hivi unavyofanya hivi kuna watu unawapa vicheko. Hata kama tumekhtalifiana na nini kadha kadha, usinifanye hivi mbele zao. Kwa Nabii Musa alikuja na hamaki. Siku 40 tunaabudu ndama. Na hata Ibn Qayyim alipokuja alitumia maneno sema hivi, Mwenyezi Mungu akimwangalia Nabii Musa tabu alizozipata, alivyomenyana, alikuwa akimpa udhuru kwa zile hasira alizokuwa nazo. Kwa hiyo katika jambo ambalo linaonekana ni kubwa sana, tunawapa vicheko upande mwingine, lakini pia tunatoa sura mbaya ya sura ya Uislamu.
Kabla hatujaendelea kwamba tunatoa sura mbaya na picha mbaya kwa ya Uislamu kwa jamii na wasiokuwa Waislamu. Hapa katika kuwapa vicheko watu wengine, na inaweza pia ikampa sababu hata adui wa Uislamu akaona, aha, kumbe hawa hapa ndio panapowagombanisha, akatia nguvu zaidi.
Asante. Asante.
Akapandikiza propaganda yale ambayo tuliyazungumza nyuma, akayapandikiza zaidi, na pengine yeye akawa ni mfadhili mkubwa wa hayo, kwa sababu kadri mnavyoendelea mnavyochimba katika hili kwake ikawa ni furaha.
Asante. kabisa Naam. Na hili takriban shaka sikuficha, yani hii masala tashmitul aada, mimi nakumbuka kuna kipindi nilifanya muhadhara kwamba anwani hiyo la tashmitu bi al-aada, siwape vicheko maadui. Afu nikataja matukio ambayo sisi Waislamu tukiyafanya kuna watu wanafurahi. Mojawapo hii ni mihemko sisi wenyewe kwa wenyewe,
Tukifanya hii maadui wanafurahi.
Wanafurahi. Kwa hiyo katika baadhi ya madhara yani wewe uko ndani ya tukio, alafu adui yako adui akifurahi ni msiba mkubwa sana.
Sana.
Yani ni siku ya simanzi kwako. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini vile vile kuna kutoa sura ambayo sio nzuri kwa Uislamu. Mihemko inaharibu sura. Hata hii masala ile, masala ya jihadi kujilipua katika maeneo mbalimbali, kuua watoto, kufanyaje vurugu, jihadi ambayo haina adabu, jihadi ambayo haina kanuni ya kidini,
ambayo chanzo pia, yani Mihemko kwa chanzo na pia chachu ya kuenea kwa jihadi hii.
chanzo ni mihemko. Mihemko ikaangamiza sehemu tofauti tofauti mpaka ikawa Muislamu anaogopewa kwa sababu amevaa kanzu tu kwa vurugu. Naona. Kwa takriban chanzo chake pia ni mihemko. Yani mpaka onekana yani, mimi sijui nitakazungumza baadhi ya matukio kama naogopa, lakini basi tusituache sababu tuko sijakaa.
Mfano mmoja paliwahi kutengenezwa kichekesho, Sheikh. Na kilikuwa maarufu tu na kimetengenezwa mara kadhaa. Mtu anavaa kanzu, anakuwa amebeba begi, anapita katika jamii ya nchi za Ulaya, akikuta kundi kubwa la watu, akiacha begi, Allahu Akbar, akikimbia basi tafurahi. Habaki mtu, maanake pale tayari umeshapata picha, Uislamu umechafuliwa kiasi gani, na dhana ya wasio kwa Waislamu kwa Waislamu imekuwa mbovu kuona kwamba ndio dini ya jambo hilo.